Wewe sasa tena wewe mbona kwa unashinda kuniangalia tena kwa nini? Kwa nini sasa? Kwa nini unashindwa? Unasikia? Unapaswa kunipenda. Nguvu na uwezo wote. Sawa? I trust you. Itakuwa ni weakness. Okay? Sawa? Kwa nini sasa? Kwa nini unashindwa kuniangalia simu? Lazima nioe. Lazima nioe. Ah, si
Mwalimu we, umenita nimekuja, nipambie chano nile, nikwambie jina nende zangu. Nipambie chano nile, nikwambie jina nende zangu. Pambie chano nile, nikwambie jina nende zangu. Mwalimu we, umenita nimekuja, pambie chano nile, nikwambie jina nende zangu. Umenita nimekuja, nipambie chano nile, nikwambie jina nende zangu. Mwalimu we, umenita nime
Ah, bibi. Bibi. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, kwema?
Kwema. Karibu.
Asante. Naona upo kazini. Habari ya siku nyingi.
Safi za huko?
Safi. Ah, nikaona ngoja leo nikufanyie surprise bibi yangu.
Sawa sawa.
Nikumisi bibi yangu.
Ah, bila taarifa jamani.
Ah. Nikasema ngoja nikufanyie surprise.
Sawa. Haya, niambie. Haya, sasa unipe. Umekuja kilingeni au umekuja kunisalimia kawaida tu?
Ah, vyote vyote bwana bibi. Kiukweli bibi, mimi nimekuja vyote vyote. Kwa sababu kuna vitu ambavyo sivielewi kabisa pale nyumbani. Umeona eh? Kabisa yani. Yaani mama anachonifanyia sio kitu kizuri kabisa, yani sio cha kiungwana.
Amefanyaje tena?
Ah. Bi mkubwa, mama ameamua kutaka kunizalilisha mimi kijana wake. Amemleta kijana mwenzangu pale nyumbani, ananitambulisha kuwa ndio baba yangu. Umeona? Alafu kizingatia sio haki, alafu kingine fezea kabisa. Yani mama mtu mzima na yule aliyomleta ni kijana kabisa. Yani kijana mwenzangu kamleta pale nyumbani pale anaishi naye kama mumewe, alafu ananiambia eti mimi nimuite baba. Yani kijana mwenzangu yani mdogo kabisa yani. Ananiambia mimi nimuite baba, asubuhi niamke nimwamkie eti shikamoo. Ah, sasa hivi bibi, mimi kwa upande wangu mimi naona sio kweli alafu sio haki.
Mbona mimi za taarifa za kuolewa sizijui?
Si aibu, lazima aone aibu. Hawezi kutangaza.
Unaniambia mbona mageni? Mbona mimi sijui kama ameolewa?
Ah, Hawezi kusema, yani hawezi kuambia bibi kwa sababu anaona aibu, ile ni fezea. Yani akwambia kabisa nimeolewa na kijana si, hawezi kukwambia. Yani kaifanya kimya kimya mwenyewe. Sio kama uko wapi ninavyokuambia bibi. Umeona? Kwa mimi shida yangu nilikuwa nataka kwamba yule kijana pale aondoke. Yaani bibi, fanya namna yoyote inavyowezekana yule kijana aondoke. Sitaki kumuona kwa sababu yani da.
Sasa mbona mazito? Sasa kama kijana mdogo nini, we shida ni nini? Kama wamependana wenyewe, si waache tu waendelee.
Umesikia bibi? Yaani changamoto inakuja kwanza, yule kijana mwenyewe anadharau. Ana maneno ya busara. Alafu cha pili, yani anaona kabisa ni muuni, kachangamka kishenzi yani. Na mimi naamini kabisa yule mama yangu mimi ampendi. Kaja tu pale kwa ajili ya mali basi, lakini kama mamangu kwa maskini hana mali, naamini kabisa asingekubali kabisa hata kuja pale. Asingekubali kabisa kuishi nami. Si unanielewa bibi? Kwa hiyo mimi ninachokitaka bibi, fanya kama nilivyokuambia. Yaani kwa namna yoyote, yani iwe njia ya kawaida au hata njia ya utaalamu. Mimi ninachotaka tu yule kijana pale aondoke.
Sasa mimi nafanyaje wakati sijahakikisha kuona kwamba huyu kijana ana matatizo au vipi?
Bibi, huyo kijana mwenyewe kwanza bora hata angekuwa mstaarabu. Ana ustaarabu. Si unanielewa eh? Ana ustaarabu afu pia namuona kabisa yule kijana mwenyewe muuni muuni. Yaani mjanja mjanja. Umeona?
Sasa cha msingi hapa, mpigie simu mamako waje na huyo mtu wake.
Bibi mimi ningesema mimi nimpigie simu afu nimwambie aje huko mama na yule kijana wake. Hawezi kukubali. Labda nimpigie ongea naye wewe.
Haya sawa, piga, mimi nitaongea naye.
Asingekubali kuishi naye, lakini kama na mamangu kwa sababu ana mali zile pa urithi wa baba, na ndio maana anamfuatafuata. Umeona?
Eti haya, ili aje ndio niweze kuangalia vizuri.
Yeah, inaitwa.
Sisi tumeleta kwa mapenzi. Sawa. Sasa tena wewe unakuwa unashinda kuelewa tena kwa nini sasa? Kwa nini unashindwa? Unasikia? Unapaswa kuamini. Nguvu na uwezo wa Mungu. Sawa? Trust you. Trust itakuwa ni weakness. Okay? Sawa? Nini sasa? Kwa nini unashindwa kuelewa? Simu? Lazima unielewe. Lazima unielewe. Si si tena. Kwamba subiri ngoja. Subiri ngoja basi. Subiri basi. Nataka sikiliza. Sikia, ngoja unataka subiri ngoja kwanza, subiri kwanza. Ngoja. Ngoja kwa wasiwasi. Subiri kabisa ni kwamba tuelewana. Nataka subiri kwanza. Utakuwa na watu wewe. Mbona kwa hivyo? Mbona kwa na wasiwasi? Mbona na wasiwasi? Mbona na wasiwasi? Sikiliza. Sikiliza. Sawa. Kwa hivyo itakuwa ni huyu mtu atakuwa. Sawa. Usiwe na wasiwasi. Okay? Yeah.
Bibi, umeona hapo sasa hivi uliubadilisha nguo? Sasa hapo ndo umekuwa bibi yangu. Yaani nakuona kama binti fulani wa miaka 18.
Mbona leo jinsi ulivyopendeza? Yaani tofauti na vile ambavyo ulivaa, hiyo ndio bibi yangu.
Kwa hiyo wakati ule nilikuwa mzimu.
Ukivaa nguo zako za kazini bibi, nakuona kama vile umekongopa, una miaka ya karne.
Kivaa nguo za uganga na kama bibi wa karne kishenzi. Hapo binti wa miaka 17.
Sawa.
Sasa mbona hawaji mpaka sasa hivi?
Si umewapigia simu muda sio mrefu.
Mpaka sasa hivi hawafiki.
Na wewe nawe mtu umewapigia simu muda si mrefu sana, unaanza kulalamika. Safari ni safari, ni safari ujue. Eh? Kuwa na subira, watafika tu.
Oje. Mbona mapema hivi?
Hmm?
Mbona umeamka mapema sana? Eh?
Nimeamua tu kuamka. Nimeona hapo kitandani sipati usingizi, pamenichosha, nikaamua kuja kukaa hapa.
Sasa kama umekosa usingizi, ushindwa kukaa tu hapa tu uwepo kitandani, unaacha mimi nalala peke yangu.
Nimeamua tu kuamka mapema. Hamna shida.
Yaani muona sasa si ungekuwepo tu hapa kitandani tu, unaniacha mimi nalala peke yangu.
Nimeona tu bora nikae hapa sababu tena naona usingizi sina.
Au ndo zile hasira za
Hasira za jana? Kwani mimi natakiwa kuwa na hasira?
Sasa unawezaje kuamka mimi ukaniacha peke yangu hapa kitandani, unaenda kukaa kwenye kiti?
Sina hasira. Kwani kuna haja ya mimi kukasirika?
Ndio nashangaa mkaamua bora ukae kwenye kiti kuliko kuwepo na mimi hapa mpaka unaniacha nalala peke yangu. Kama sio hasira ni nini?
Hata sina hasira jamani.
Maybe. Sasa na sitajuaje sasa?
Okay. Hayo mambo ya jana mimi nishayasahau kabisa. Na ndio maana bado niko hapa. Kwa sababu siyakumbuki.
Serious.
Namaanisha.
Kwa nini?
Hamna, nimependa tu kukaa hapa. Hamna shida.
Sema njoo na mwenzako hapa.
Kwani mama anajua mimi tunaishi pamoja?
Hapana.
Sasa inawezekanaje? Inawezekanaje sasa yani sasa itakuwa kuna kitu fulani ambacho sio hakijakaa vizuri.
Mimi nahisi Mabuti atakuwa kamwambia.
Na huyu naye Mabuti yani vitu vingine anapenda kuongea ambavyo havina hata haja. Mabuti amewezaje kufanya kila kitu tu yani anapojisikia tu. Yaani vitu vingine mbona havina haja ya kusema, kumwambia mtu yote. Kwa nini sana anafanya hivyo?
Ujue Mabuti ni mwanao na unatakiwa umzoee kama alivyo na umpende hivyo hivyo, kwa sababu yule ni mwanao na haiwezi kubadilika. Kama mimi nitakuwa mke wako, Mabuti ni mwanao always.
Au Mabuti naye yani sijui huwa anataka kitu gani. Mimi nashindwa kumuelewa. Yaani anapenda kufanya vitu ambavyo kwa nini?
Hamna mwingine anayejua kama mimi na wewe tunakaa pamoja zaidi ya Mabuti. Ila yule ni mwanao, unachotakiwa umzoee na umpende jinsi alivyo.
Hakuna namna tena. Sawa, hakuna namna. Lakini sasa hamna namna. Hamna namna.
Haya, kajiandae basi tuondoke.
Sasa lakini usi umeanza kuamka, tungeanza kujiandaa tu. Kujiandaa.
Mimi nishaoga, nenda.
Yaani ushaoga na kuoga? Ushaoga? Umeoga kabisa, ushaoga na kuoga?
Hakudanganya. Kudanganya, sijaoga bado.
Okay.
Mimi nakaoge basi afu nije nioge. Au tukaoge wote.
Sasa bibi, mbona mpaka watu wenyewe mpaka sasa hivi hawafiki tu?
Mabuti na wewe.
Hizo mama naye anamwelekeza sana ya kijamaa yake. Pengine hapo unaweza kukuta sasa hivi tunampigia simu aje, anapitia sawa, na mara sio anaenda Oysterbay, mara sio Kilimanjaro Hotel. Alafu mama yeye haja kunitoa hata out. Lakini ile jamaa anatoa out kila sehemu anapeleka.
Sawa.